Ukuaji wa mti, mti unakuwa katika namna hizi mbili. Wale ambao wamesoma science, mti unakuwa katika direction mbili. Kwanza, direction ya kwanza, mti unakuwa kwenda chini, mizizi ikifuata maji, si ndio? Na mti pia unakuwa pia juu, direction ya juu. Ili mti uwe na afya njema kwenye shina na kwenye majani, mti unategemea carbon dioxide hii hewa chafu, si ndio? Unategemea mwanga wa jua, sayansi oye. Unategemea pia maji ili mti uweze kuwa na afya na rutuba. Ndipo mti unapokula. Yesu Kristo anajifananisha yeye kama ni mzabibu wa kweli, ikimaanisha ipo mizabibu ambayo mingine ya uongo, ambao wengine wanakunywa katika hiyo, ambao wengine wamefanyika matawi katika hiyo mizabibu ya uongo. Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli. Nisikize vizuri. Yesu Kristo alipokufa, Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 kuanzia mstari wa 18, alishuka chini kuzimu akazihubiria zile nafsi za watu ambazo Agano la Kale hawakupata nafasi ya kuamini. Wale ambao hawakuamini wakati wa Nuhu, hawakuamini wakati wa Sodoma na Gomora, wote katika Agano la Kale aliwahubiria. Hakuna atakayekuwa na excuse kwamba mimi sikusikia habari njema ya mfalme. Iwe kuandika kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna. Mara baada ya kufa alishuka chini akawahubiria wale walioamini. Biblia inasema alipanda na nafsi zao. Kwa hiyo mara baada ya hapo alifunga kitabu kwa habari ya Agano la Kale. Ambaye hakuamini ndio imetoka hiyo. Aliwapa upendeleo wa mwisho. Na yoyote yule atakayeamini kuanzia mara baada ya kupaa kwake ataungana na zile nafsi za wale waliohubiriwa kule alipokufa na kushuka kule kuzimu. Tutakutana paradiso. Nisikize vizuri. Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli. Ilimpasa afe, aingie chini katika ardhi, aweke msingi. Ni kama vile mti unavyoweka msingi. Msingi na uimara wa mti ni mizizi yake. Ili huku juu kumee na kuchanue, inategemea na namna ambavyo mti umeenda chini na uko imara chini. Msingi Kristo aliofanya ni msingi wa kufa kwake, mauti yake. Kupitia mauti ndipo kufufuka kwake tulipochomoza sisi. Akasema kwenye Yohana sura 12 mstari wa 24, andika, yapaswa mbegu ya ngano idondoke chini kisha ife, ikisha kufa ndiyo itamea na kuzaa matunda mengi. Yesu Kristo ndiyo huyo mbegu wa ngano. Mauti yake imetufanya mimi na wewe tukawepo hapa, mabilioni ya watu waliozaliwa katika roho wa Mungu na walifanyika kuwa wana wa Mungu. Wakati kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9, Nabii Musa anaandika kwamba katika bustani ya Edeni, katika miti yote ilikuwepo, ulikuwepo mti wa nini? Mti wa uzima katikati ya bustani ya Edeni. Ulikuwepo mti wa uzima katikati ya bustani ya Edeni. Mwanzo 2:9. Lakini hatuwezi kuelewa huu mti wa uzima ni nini. Tunaweza tukajua Musa alikuwa anazungumza habari ya miti kama wengi wanavyoelewa hivi leo. Lakini tukiruhusu maandiko, nyaraka na yale ambayo mitume moja kuyafunua baadaye katika Agano Jipya, tunaelewa okay, ule mti wa uzima ulikuwa katika bustani ya Edeni, kumbe haukuwa ni mti halisi, ulikuwa ni kitu fulani. Mtume Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7, anasema ule mti wa uzima ndiye Kristo Yesu. Yesu Kristo ndio nini? Ndio mti wa uzima. Kwa nini yeye ndio mti wa uzima? Yoyote ambaye amefanya kuwa ni tawi, amefungamana na Kristo Yesu ambaye ni mti wa uzima, anapokea chakula kutoka kwenye shina, Yesu akiwa ndio shina, analishwa. Kwa hiyo hatuwezi sisi kufanya chochote nje ya kufungamana na Kristo. Na wapi tunafungamana na Kristo? Tunapokuwa tunasikia neno la Mungu, tunapokuwa tunaliamini na kulikiri neno la Mungu, tunapewa chakula. Uhai wetu katika namna ya rohoni unaongezeka.
Na ulinzi na ustawi na usalama wetu unaongezeka tunapokuwa tumeambatana. Tawi la mti wa kawaida likikatwa, likitengwa kidogo na shina, chakula hakiwezi kuingia kwenye matawi, na hilo tawi linafanyaje? Linanyauka, haliwezi kuzaa tena. Ndivyo aliyefanyika kuwa mwana wa Mungu anapokuwa mbali na Kristo. Nikisema kuwa mbali na Kristo ni kutokusikia kutoka Kristo, kutoka Mungu. Biblia inaniambia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 inasema Mungu aliweka uzima wa milele wapi? Ndani ya mwanae. Mungu aliweka uzima wa milele ndani ya nani? Ya mwanae. Anasema yoyote aliyo na huyo mwana anao uzima wa milele. Ili kupata uzima wa milele lazima sharti moja tu, kila atakayemwamini Yesu Kristo, yoyote aliye na huyo mwana anao uzima wa milele. Maana uzima wa milele uko ndani ya nani? Uko ndani ya mwana. Ule mti wa uzima ulikuwa katikati ya uwepo wa Mungu. Bustani ya Edeni, maana ya Edeni katika uwepo wa Mungu, ndio maana yake. Musa alikuwa anaandika akiwa katika mafumbo, alikuwa anaona mapicha anaandika, alikuwa anaona njozi, vision anaandika. Ni kama hivi leo unaweza kuona njozi, nikaona mti, nikaona gari, nikaona nini, yote ni apocalyptic language, ni figurative, haikumaanisha ni mti halisi. Yesu anatoa ripoti kwenye Yohana sura ya 17 mstari wa 3, anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Uzima wetu upo kwenye kujua, upo kwenye maarifa ya Mungu. Tunapoyapokea maarifa ya Mungu na kuyaamini na kuyakiri, ndio tunapata uzima. Uzima wa Mungu unaingia ndani yetu. Kuwekwa mbali ya chanzo cha Kristo, kukaa mbali na kusikia maelekezo kutoka kwa Mungu ni mauti ya kiroho. Ukisikia mtu amekufa kiroho, ukisikia mtu hana afya kiroho, ujue mtu sikio lake, yani haoti ndoto, haoni maono, hasikii sauti, hana hata watu wa pembeni waliomzunguka kumwambia Mungu kuzungumza nao. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.